Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu, na ndani ya kipindi chetu yapo mengi ambao watazamaji wetu wanatamani kujua kuhusiana na wito ambao wewe uliamua kuitikia sauti ya Bwana, sauti ya Mungu ambayo ilikuita na ukasema mimi hapa nitume mimi Bwana.
Asante sana.
Sipati picha ile siku ilikuwaje ambao anasema mimi hapa nitume mimi Bwana. Wana sauti za masista kidogo zinakuwa nzuri kweli siku zile. Ilikuwaje hiyo siku ukiikumbuka?
Kwa kweli ilikuwa ni siku ambayo nilijiona kama nimeingia mbinguni vile.
Baada ya ile sijui litania ya watakatifu wote, umelala umeweka kichwa, mama mkuu amekuja amekupokea akakusikiliza maombi yako, ukasaini mbele ya askofu na mama mkuu.
Nilifurahi. Ni furaha kubwa sana. Yaani haielezeki kwa sababu ni ya ndani.
Ndio.
Kwa kweli nilifurahi sana. Na hata mpaka sasa hivi bado nafurahi.
Oh. Aha.
Ndio.
Hebu katika furaha hiyo, hebu turudi kidogo tumfahamu huyu Sister Hildegard. Walau kwa majina yake kamili, lakini ni mzaliwa wapi na hasa chimbuko ni wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Nilizaliwa pale pale Nzega mjini, magharibi. Wazazi wangu mzee Cosmas Fuli bado yupo hai, sasa hivi ana umri wa miaka 100. Mama yangu alishafa, ana miaka 100.
Oh, 100. Ay, hongera sana sister. Nikupe hongera.
Asante, bado yupo hai.
Ndio.
Isipokuwa mama yangu yeye alishafariki toka mwaka 2004. Sasa wazazi wangu kwa kweli walituzaa watoto wengi, tulikuwa watoto 13.
13.
Na mimi ni mtoto wa 8 kati ya hao 13, nilikuwa pacha.
Oh.
Lakini mwenzangu pia alishafariki.
Pole sana.
Asante. Na katika hao watoto kuna dada yangu wa kwanza alijaribu maisha ya utawa lakini akaacha akiwa mnovisi. Kuna ndugu yangu mwingine tena alijaribu akaacha akiwa mpostulanti.
Ndio. Ehe.
Lakini kuna kakaangu ambaye alijaribu, alisema kama alijaribu, aliishi na amefia katika maisha ya utawa.
Ehe. Oh.
Sasa kwa sasa hivi ni mimi nipo hapa. Niliingia utawa huu mwaka 1986 mara baada tu ya kumaliza masomo yangu ya sekondari katika sekondari ya wasichana Msalato Dodoma.
Oh. Msalato Dodoma. Na kabla ya kujiunga na shirika au na utawa huu, unaweza ukatuambia kidogo maisha yalikuwaje nyumbani? Mpo watoto 13, wengine ndio waliondoka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini je, malezi nyumbani yalikuwaje ya mama na baba katika kuhakikisha mnakuwa katika imani, lakini pia mnakuwa katika jamii?
Kwa kweli katika familia yetu ninamkumbuka sana baba. Baba yetu sisi, kipindi hicho kulikuwa hakuna mambo ya television. Kwa hiyo alikuwa anawahi kurudi nyumbani, tunakula chakula cha jioni na tulikuwa tunasali sala za jioni pamoja.
Ndio.
Alafu nakumbuka mara nyingi alikuwa anapenda kusoma Biblia, anatusimulia hadithi mbali, yani anachukua kwa mfano labda anamchukua Mfalme Daudi jinsi alivyokuwa mpaka akiwa anachunga kule, baadaye akapakwa mafuta, akatusimulia pia hadithi ya yule Danieli.
Ndio. Ndio.
Yule mama yule Suzana alivyokuwa wale wazee wawili wale. Sasa anaisimulia kama hadithi.
Kama hadithi.
Na sisi ndio tulikuwa tuna, yani baba yeye ndio alikuwa kama ndio television yetu. Kipindi miaka hiyo kulikuwa kuna mambo ya television.
I see.
Miaka ya 70, kwa sababu mimi ni miaka ya 70.
70. Hicho ndio kilikuwa kile kipindi siku hizi tunakikosa, kipindi cha hadithi hadithi, hadithi njoo, njoo ukweli, njoo utamkolea.
Ya, Ndio. Sasa sisi baba yetu sisi ndiye alikuwa ndio msimuliaji mzuri na mara nyingi alitusimulia hadithi za kwenye Biblia. Kwa hiyo kila wakati tulikuwa tunapenda kusoma Biblia.
Oh.
Leo tutamsoma nani?
Biblia.
Au Musa. Tunaanza kumuelezea Musa, Musa tunaelezea. Alafu tunafurahi. Sasa hiyo hali yani ikawa kama imenizunguka tu, yani ile hali imenizunguka. Yani nafurahi na mimi. Au wakati mwingine tunasoma maisha ya watakatifu.
Maisha takatifu ndio.
Tulikuwa tunasoma maisha ya watakatifu mbalimbali. Anatusimulia. Sasa yeye akisoma anaanza kusimulia kama hadithi, kwa sababu sisi tulikuwa wadogo ili tuelewe.
Ndio.
Sasa akitusimulia tunacheka tunacheka tunacheka. Lakini katika hali hiyo ya kutulea mtendo huo, mimi nikajenga hali fulani ya kupenda sana kumsikiliza baba anavyosimulia hizo hadithi.
Ndio.
Taratibu nikajikuta tu natamka nikiwa bado mdogo.
Mm.
Nikaanza nakumbuka siku moja baba na mama tulikuwa tumekaa tu.
Ndio.
Tena ilitokea siku hiyo tulikuwa mama amekaa hapa na mimi nilikuwa katikati.
Mm.
Nikaanza kumwambia mama, mimi nataka niwe mtawa, niwe sister.
Hapo ulikuwa kama na umri wa miaka mingapi?
Nasoma chekechea.
Chekechea?
Nasoma chekechea kwa sababu nilimuona sister wetu mwalimu wa chekechea. Na sister bado yupo, nilikutana naye Dar es Salaam nilishangaa.
Mm.
Sasa nikamwambia mama, mama mimi nataka niwe sister. Mama akaniambia, mwambie baba yako.
Mm.
Nikasema baba, nataka niwe sister. Akasema haya mwanangu, subiri ukue.
Mm.
Nilikuwa niko mdogo, nilitamka maneno hayo, halafu ikaisha.
Ikaisha.
Ehe, sasa kumbe hiyo nilivyotamka ilikuwa kama ni mbegu. Yaani kama kitu fulani kinaota, kinaendelea.
Kinaendelea kuchochea.
Na hata nilipofika darasa shule ya msingi, hiyo hali ilikuwa bado inakuja.
Mm.
Hiyo hali ya kutaka kuwa mtawa. Na nadhani hali ya kutaka kuwa mtawa ilikuwa inakuja kwa sababu babangu kwa namna moja nyingine alikuwa katika malezi fulani, kadiri anavyotusimulia kwamba kuna padre mmoja Father Nyamiti alishafariki, mzee alikuwa kama walikuwa ma classmate na walitaka wote kuwa upadre, lakini baba kwa vile alikuwa first born ikaonekana kwamba asiende kwenye upadre.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa tabia ya baba ilikuwa kupenda sana mambo ya utawa.
Mm.
Sasa na mimi kwa vile nilikuwa karibu sana na baba, nikawa napenda hicho anachokipenda baba, nikawa karibu naye.
Mm. Hicho anachokipenda yeye, ndio eh.
Sasa nadhani wito wangu mimi, chanzo cha wito wangu ni baba mwenyewe, babangu mzazi.
Ndio. Mm.
Na hasa alivyokuwa anasimulia zile hadithi za watakatifu, hadithi za nini. Sasa mimi najikuta nimependa na mimi nasema ngoja na mimi niishi maisha haya, mbona mazuri sana, baba anayanogesha nogesha hivi.
Mbona mazuri. Mm.
Ngoja na mimi yani ikawa inaingia ndani.
Mm. Ikawa inaingia ndani. Na kuelewa, naona yani namna ambavyo naikumbuka inanikumbusha na mimi naelewa, yani naelewa namna ambavyo ulikuwa unahisi.
Inaniingia tu.
Yani una sasa hapa mimi sasa ndio sister sasa. Ni tena ukiwa ukimwona yule sister aliyekuwa anakufundisha, nafikiri ulikuwa unaona picha nzuri kabisa ya kwako.
Wachekechea yule alikuwa anaimba nyimbo, tunacheza naye.
Mm.
Nikimwangalia narudi na kilemba chake ndio.
Na kilemba chake. Mm.
Alafu anatuimbisha, anatuchukua, anatupeleka nje tunacheza. Yaani nikimtazama alikuwa bado yuko kijana yule sister.
Mm.
Sasa nilivyorudi nyumbani najikuta tunamwambia mama, mama nataka niwe sister. Ndio hivyo kumtazama yule sister, alafu pia kumsikiliza baba hadithi zake, nikasema mimi nadhani ndio huko huko niingie.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa sijui ni shirika gani.